Wenge ati kwa sababu nimeshikwa na huyu ni mbunge wangu. Mbunge nipee kazi bwana, eh? Niambie fanya hii kitu ndio usishikwenge. Unaona? Sasa unataka kuniambia ati sasa mimi niende nikahangwa kwa koti ya Babu Owino ati kwa sababu yeye anatoa watu wameshikwa. Baba, wacha nikuulize. Huyu tukiangalia Sakaja anasaidia watoto kutoka nursery akiwalisha. Babu Owino yeye ni mtu ati basari saa ile umeng'ang'ana kutoka nursery class 1 8 mpaka form 4, sasa tuko ndo unapatiwa basari. Wewe utaangalia huyu mtu mwenye anakulishia watoto mpaka ifike, ama utaenda kwa huyu mtu tu mwenye anakupatia tu iya mara moja? Unaona? So kwa hivyo mimi kitu mimi nataka niseme hivi, Babu Owino anapiga PR na watu, yeye anajua tu kama umeshikwa ukiachiliwa utaenda upige content, babu amenitoa ndani, babu amenitoa ndani, unaona? So sasa yeye anajua huyu ni mjinga, eh? Yeye najua nikishamtoa ndani ataenda apige content anisi, na hivyo anazidi ku ile political mileage, unaona? Anazidi kugain ile political mileage kupitia wewe, lakini at the end, at the nani, baadaye utapata wewe unakufa pale njaa. Hebu mpigie simu. Simu italia mpaka ichoke, italia mpaka ikwambie ni acha kunisumbua.
Na si nimeona ni kama anasema yeye ndo ametosha kuwa kingpin ya Wajaluo. Hapo naye utatuambia nini maybe?
Bwana. Unaona? Unaona kwa familia Oginga Odinga, unaona kwa familia Oginga Odinga hiyo itarotate tu hapo ndani.
So Babu Owino asahau hii kitu kabisa.
Asahau kingpin, asahau governor Nairobi, either arudi akuwe mbunge ama aende akuwe mwalimu wa online wa mathematics.
Akumbuke nini? Akumbuke MP peke yake.
Hizo ni vitu mbili mimi namwambia, wacha vile anadanganya danganywa hapa na kina Songa Songa.
So wakina Songa Songa wanamchocha Babu Owino.
Wanamchocha bure, wanamchocha bure, wanamchocha bure. Nimesikia wengine wanasema ati Babu Owino sasa sasa ameshinda kukuwa governor, anafaa kuwa president. Sa president ya nani? Bwana, unajua Ruto ni nani? Unajua Ruto akirudi 2032 yeye ndo atadecide nani atakuwa president. Kwanza mimi ninaomba Mungu tu wa mbinguni maombi yangu ifike. Ruto achukue tu Gladys Wanga, Gladys Wanga Nyawang'aya akuwe ndo deputy wake. Anyoroshe hii, anyoroshe kabisa. Unajua Gladys Wanga yeye akishakuwa deputy wa Ruto, eh? Yeye ndo atakuwa kusema. Na ndio kwa maana kuna wakati nilisema hapa spirit ya Raila Amolo Odinga iko ndani ya Gladys Wanga Nyawang'aya.
Okay, what's the main reason why umesema Gladys Wanga? Ama juu unaona tangu Kenya ipate independent hatujai kuwa na deputy mama.
Baba, wacha nikwambie. Unaona huyu dada. Huyu dada nini political yake si ya kuforge. Yeye hii kipawa yake imetoka kwa Mungu. Unasikia? Na ukiangalia Wanga hata akiwa shule, unasikia alikuwa msumbufu. Unajua wanasiasa wanakuanga wasumbufu, wasumbufu, sumbufu, sumbufu. So unapata yani Gladys Wanga Raila ndo akuje amjue, eh? Aliona the way huyu jamaa yani huyu dem vile alikuwa anajituma. Unaona? Gladys Wanga ukimwangalia yeye ni mwanasiasa na ukiangalia mtu ametembea na Raila mpaka kwa hizi maandamano manini, unaona Gladys Wanga amekuwa hapo. Gladys Wanga, hii kiti ya Kasipul, unasikia? Hii kiti ya Kasipul ndio walikuwa wameweka Gladys Wanga kwa mtihani, walikuwa wamemweka kwa mtihani. Ukiwa ukijua kina Roko walikuwa hapo, wale walikuwa wanaitwa Simba huko, kina nani wako hapo, sijui mwingine anajiita Otete, wako hapo wakajua. Alafu pia unaona ukiangalia huyu mwenye alihusika na kifo cha Sharon, huyo gavana anajiitaje?
Bado.
Obado pia alikuwa hapo anapiga Gladys Wanga vita. Aya, angalia mtu kama huyu nini deputy wake governor anajiita Magwanga.
Mm.
Magwanga pia alikuwa ana support nini, wana support nani Aroko huko. Sa Gladys Wanga akakuwa ni yeye peke yake. Can you imagine? Huyu mama alideliver Kasipul.
Sai Boyd Were kijana mdogo miaka 27 ndio MP. Alafu uniambie huyu dada si Iron Lady. Uniambie huyu dada, eh? Uniambie huyu dada si Iron Lady. Huyu dada ni Iron Lady bwana. Ni Iron Lady. Kwanza naomba mniruhusu nipeane namba yangu. 07 59 26 96 20. Gladys Wanga, kijana wako kwa ground. Eh? Wananipiga right and left, lakini mimi bado nimesimama na wewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme Gladys Wanga is an Iron Lady. Yeye ukiangalia yeye ni kifiekeo, anawafyeka. Na mimi nataka niseme hivi, watu wa jamii ya Luo Nyanza, wacha nikwambie, unaona mwanamke, kuna vile wanasemanga ati what a man can do even a woman can do, and what a woman can do even tunaona. So wacha tuseme hivi, Gladys Wanga, muangalie huyu dada vizuri. Huyu dada nakwambia, angalia saa ile Sifuna yeye anapiga piga pri pri pri, yeye akakuja anatembea wakati wa hii by election. Gladys Wanga alikuwa anatembea hizo za ODM, alikuwa anaenda anasaidia huku mkono mmoja. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Gladys Wanga, spirit ya Raila iko ndani ya Gladys Wanga. Maana zile vitu zenye Gladys Wanga anafanya si za kawaida, si za kawaida. Ule mama ako na roho ya simba ndani yake, hata sasa si simba, chatu. Unajua chatu haogopangi, na chatu huwa unaona chatu huwa kitamba akumeze, anakuvunja vunjanga. Sasa anataka avunje vunje hii yote hii yote na ameze yao na ibaki ni yeye. Gladys Wanga anamfananisha na chatu, haogopi yeye, haogopi yeye, haogopi hata kidogo. Kwa hivyo mimi unapokuja kuniambia ati sijui ati nilikuwa nasikia sijui ati Babu Owino, sijui ati mwingine anajiita ati Raymond Omolo. Siasa iko na maneno ndugu yangu. Unakuja kuniambia ati Raymond Omolo. Raymond Omolo, baba ya Raymond Omolo walikuwa kama maadui na Oginga Odinga. Unaona?